Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ndoto hizi sita, Mungu anataka utengeneze maisha yako ili aingie. Anahitaji tengeneza mazingira ili apate makazi ndani ya maisha yako. Safari yako ya maisha unamhitaji Mungu ili uweze kufanikiwa. Safari yako ya maisha unahitaji utukufu wa Mungu ili uweze kufanikiwa na kuwa nyota. Unahitaji mwanga na nuru ya maisha yako iwe na Yesu ili njia zako zifunguke na uwe mtu mkuu hapa duniani. Ukiota ndoto hizi sita, hakikisha kujua kwamba Mungu anataka utengeneze maisha yako ili akae. Ndoto ya kwanza, unaota unarekebisha umeme. Umeme huwa ni ishara ya mwanga, mwangaza. Kurekebisha ni kufanya mambo sawa, kuacha kitu kisichofaa, kuepuka kitu kisichofaa ili kitu kiwe kinafaa. Kwa hiyo kumbe Mungu anahitaji anza kurekebisha, anza kutafuta neno la Mungu liwe ni taa na mwongozo wa maisha yako. Kama ulikuwa huna Biblia, kanunue Biblia. Kama ulikuwa usomi maandiko, kasome maandiko ili utengeneze njia, Mungu akuangazie. Lakini mbili, unaota unatengeneza barabara. Barabara huwa ni hatima ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kumbe Mungu anahitaji uondoe vitu vyote vinavyokukwamisha usifike ile hatima. Labda ni picha za kidunia, labda ni mambo ya kidunia. Ni mambo gani yanayokukwamisha? Mungu anataka ujirekebishe na uache dhambi na mabaya. Lakini tatu ni unashona nguo. Nguo huwa ni ishara ya utukufu na heshima. Kwa hiyo Mungu anataka utengeneze utukufu na heshima, umrudie yeye ili aweze kukutukuza. Kwa sababu ni kupitia kumtukuza yeye na wewe utatukuka. Ni kupitia kurekebisha, kuacha dhambi, kuacha vitendo vibaya, labda kama ni zinaa au ni kama nini, ili usije ukawa muwazi au mtupu, ili Mungu akurekebishe, ili Mungu akubariki, ili Mungu akufanikishe. Lakini nne, unaota unarekebisha viatu au unashona viatu. Viatu huwa ni ishara ya ulinzi na hatua kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu anataka ondoa kila watu wanaokuzuia usifanikiwe, ondoa kila chochote kinachoweka vikwazo ili usipige hatua, ili Mungu akuinue na kukufanikisha. Lakini ndoto ya tano, unajenga nyumba. Nyumba huwa ni ishara ya ulinzi, utukufu wa Mungu, lakini pia na baraka za Mungu. Kwa hiyo unapoota unajenga nyumba, ina maana Mungu anataka utengeneze makazi, ujenge nyumba yake. Uwe tayari kujitoa kwa ajili ya kazi yake, kutengeneza ishara na neema, ili mafanikio yako, ushindi wako, kibali chako na ulinzi wako kwenye maisha, ili Mungu akakuongeze na kukuzidisha. Lakini sita, unajenga choo au unasafisha choo. Kujenga choo ni ishara ya kutaka kuondokana na dhambi, kuondokana na mabaya, kuwa tayari kutengeneza maisha yako, kuyatoa kwenye giza, kuyaweka kwenye nuru, kuyatoa kwenye mabaya na laana, kuingia kwenye baraka na neema, kutoka kwenye mikosi na kushindwa, kukupa ushindi na tumaini la Bwana. Unapoota ndoto hizi sita, basi chukua hatua ya imani. Amini kwamba Mungu yupo kazini, yupo anakurekebisha ili ukawe mtu bora asiye kawaida. Wewe umezaliwa kufanikiwa na kuwa nyota na kupendwa na Bwana. Mungu anataka kuokoe na kukubariki na kukuzidisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.